Siku ambayo Mungu ameifanya ili kwamba tukaweze kukaa na kuyasikia mausia yake kupitia kwa njia hii ya mtandao. Nayeongea nawe naitwa Pastor Japheth, natumika chini ya mafuta ya mtumishi wa Mungu ambaye ni baba yangu Pastor Gilbert Rua. Kanisa ni Soul Harvest Ministries, Kiembeni, Mombasa, katika nchi ya Kenya. Na kukaribisha tu mahali popote ulipo, labda uko katika biashara yako, labda uko katika manyumbani kwako, uko pale unasafiri labda kwa gari lako, masaa haya ya jioni, masaa ya jua kupunga, niko na habari kutoka kwa Mungu kwa ajili yako. Na najua Mungu wa uzima atakubariki na atakutenda mema kupitia kwa njia hii. Nataka nisome katika kitabu cha Mwanzo 18 mstari ni wa 9 mpaka 12. Kisha nitaruka nisome 21 mstari ni wa kwanza mpaka wa pili. Na Mungu atatusaidia tushiriki maneno hayo jioni ya leo. Biblia inasema, wakamwambia, yuwapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Mlango wa 21 mstari ni wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Mungu alibariki neno lake. Jioni ya leo tunasoma hadithi kwa kifupi ambayo inahusu maisha ya mtumishi wa Mungu Abrahamu. Ni mtu ambaye ni wa maana sana katika imani hii ya Wakristo. Leo tunakumbuka Ibrahimu, hata tunapoongelea kuhusu habari zake, tunafika mahali pa kumtaja kama baba wa imani. Maana ni mtu ambaye alitembea katika unyofu wa njia zake, akimpendeza Mungu siku zote. Mungu mwenyewe anafika mahali anasema, nimfiche nini Abrahamu rafiki yangu? Alifika mahali pakuwa rafiki wa Mungu, na kama rafiki Mungu asingeweza kumficha neno liwalo lolote Abrahamu. Basi mahali tumesoma ni wakati ambapo Mungu alikuwa ameweka agano na Abrahamu. Mlango wa 12, Mungu anamwambia Abrahamu, toka katika nchi ya watu wako na uende katika nchi nitakayokuonyesha, nami nitakubariki na kukufanya kuwa wa baraka na kukufanya kuwa taifa kubwa. Na Abrahamu anatii, anaondoka, anaenda katika nchi ambayo Mungu mwenyewe atampatia. Na siku zinaenda, miaka inasonga, ahadi hii ya kukua kwamba angekuwa taifa kubwa, Abrahamu ikawa kana kwamba ni ndoto kwake, maana umri ulikuwa umesonga sana, miaka imeendelea sana, na Sara mkewe alikuwa amefika mahali pa uzee. Biblia inasema alikuwa amekoma katika desturi za wanawake, na akawa amekaa mzee mahali pale katika hema lake, na akaona tu watu watatu wanamjia. Biblia inasema akaondoka ili kwamba akaweze kuwalaki, akawasihi ya kwamba akaweze kuwatengenezea chakula wale ili waburudike. Na wale watu wakamwambia, nenda ufanye sawasawa na vile ulivyosema. Biblia inasema Abrahamu akatoka akakimbia hemani, akamwambia mke wake Sara atengeneze mkate. Kisha akakimbia katika kundi na akachukua ndama akampatia mtumishi wake aiandae. Na baada ya maandalizi, wageni wakala wakashiba. Na waliposhiba, Biblia inasema wakamuuliza Abrahamu, yuko wapi mke wako Sara? Abrahamu akasema, yumo hemani. Wakamwambia, panapo majira kama haya mwakani, mke wako Sara atakumbatia mtoto. Na Sara akiwa ndani ya hema akayasikia yale maneno. Biblia inasema Sara akacheka. Nikawa naangalia kicheko cha Sara Si kicheko ambacho alikuwa amekubaliana na ile ripoti iliyoletwa na wale watu. Lakini Sara anacheka kisha anajiuliza swali. Anasema, niwapo mkongwe nitapata tena furaha na bwana wangu mzee. Yaani ni mtu ambaye alikuwa amefika mahali pa kukata tamaa ya kwamba siku moja naye anaweza akakumbatia mtoto kama wengine. Biblia inasema Sara akacheka. Na naongea na watu ambao wamefika mahali kama hapo jioni ya leo. Mtu amefika mahali pa kuangalia hali yake na kukubaliana nayo ya kwamba vile nilivyo haiwezekani. Kuna mmoja ambaye naongea naye jioni ya leo anasema, mimi pamoja na hii elimu yangu duni, inawezekana nami siku moja niajiriwe kama wengine walivyoajiriwa. Mwingine anasema, katika hali hii yetu ya kijamii, hata siku moja sijawahi ona mtu ameingia na baiskeli katika boma letu. Je, inawezekana hata siku moja nami niingie na gari? Biblia inasema mlango wa 21, naye Mungu akamjia Sara na akampatia mtoto kama alivyonena na Abrahamu. Nasema jioni ya leo kuhusu majira ya kukumbukwa na Mungu. Naongea na mtu kwamba kuna majira ambayo Mungu anaenda kuajilia watu wake tena, na Mungu anakukumbuka sawasawa na agano alilolifanya na wewe. Wacha nikwambie ya kwamba mtu unaweza ona kana kwamba umesahaulika, lakini kuna Mungu ambaye analikumbuka agano na watu wake. Na huyu Mungu ambaye analikumbuka agano na watu wake anakuja kwa wakati wake. Unaweza ukaangalia ukaona umri umeenda na siku zimesonga, umechelewa, na ukakata tamaa ya kwamba siku moja nami nitajiliwa. Nimekuja nikwambie ya kwamba kuna majira ya kukumbukwa na Mungu. Kuna mtu alikuwa amefika mahali kama hapo, na Biblia inasema amekaa katika birika miaka 38. Yaani huyu mtu alikuwa anasubiri malaika aje atibue maji, kisha apate mtu ambaye angemchukua na kumweka katika kile kidimbwi ili asaidike. Na miaka ikaenda mpaka ikafika 38. Yesu anamkujia huyu mtu na anamwambia, je, wataka kuwa mzima? Kwa sababu alikuwa amefika mahali pa kukata tamaa ya kwamba haiwezekani mimi tena kupata mtu wa kuniingiza katika lile birika na kupona. Huyu mtu anajaribu kueleza hadithi na story kwa Yesu Kristo, lakini kuna kitu alikuwa hajaelewa, kuna kitu alikuwa hajafahamu ya kwamba kuna majira ambayo yalikuwa yamefika ya yeye kujiliwa na Mungu. Na Yesu anajaribu kumuongelesha ya kwamba mimi hata sihitaji malaika aje atibue maji, wala sihitaji mtu akuja akubebe akuweke katika kidimbwi. Nimekuja kwa sababu majira ya Mungu yamefika, wewe ujiliwe na ili upone. Niko hapa nikutie moyo jioni ya leo ya kwamba kuna majira ya kujiliwa na Mungu na kukumbukwa tena. Haijalishi itachukua miaka mingapi, haijalishi atatumia njia gani huyo Mungu mwenyewe. Wewe sikifika mahali tu pa kukaa na kuvumilia na kuingoja hiyo siku. Biblia inasema kilio kinaweza kikadumu usiku, lakini furaha inakuja asubuhi. Sijui unaelewa nini maneno haya, lakini mimi ninachojua ni kwamba usiku na asubuhi imetengwa tu na sekunde moja. Yaani inapofika saa 6 usiku, asubuhi inaingia baada ya sekunde moja. Sasa niko hapa nikutie moyo ya kwamba pamoja na kwamba umechukua muda imeenda, lakini kuna majira ya kukumbukwa na Mungu. Yalipofika majira hayo, Sara pamoja na kuwa alikuwa mzee, lakini majira yalipofika Sara alikumbatia mtoto. Kuna sababu ya kufurahia na kuingoja hii siku. Ile inakupasa kufanya, mtu wa Mungu. Jioni ya leo tunza kutembea katika majira na wakati wa Mungu. Maana huyu Mungu mwenyewe anatembea na kalenda yake, hatembei na kalenda ya mwanadamu. Lakini Mungu anatembea kwa wakati wake. Yeye hawahi wala hachelewi, lakini siku zote anakuja kwa wakati wake. Akisema atakubariki, hata ikachukua miaka enda miaka rudi, Mungu atakubariki. Akisema atakuinua, ni kukuinua atakuinua, lakini anakuja kwa wakati wake. Biblia inasema katika Wagalatia 4 mstari wa 4 mpaka wa 5 ya kwamba hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Ndipo alimtuma Kristo aje ili aukomboe ulimwengu. Kuna wakati ambapo dunia nzima ilikuwa inatazamia na kutarajia mkombozi aje aikomboe dunia. Na siku zikawa zimeenda, watu wanaangalia ni mtu atatoka katika kabila gani ama ni mtu wa jinsia gani. Na wakati huo hakukupatikana mkombozi. Lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, yani yale majira ambayo Mungu alikuwa ameyapanga mwenyewe, akatuma mkombozi Yesu ili aje aukomboe ulimwengu. Ninazungumza jioni ya leo ya kwamba kuna majira ambayo Mungu ameyapanga mwenyewe ya kutukumbuka tena. Nasema na watu ambao wanajiuliza leo swali kama Sara anavyojiuliza ya kwamba hata sisi nasi tutarudi katika hali zetu za kawaida kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Kuna watu wanajiuliza leo, yani sisi nasi milango ya ibada itafunguliwa kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Kuna watu wanajiuliza, yani sisi nasi tutarudi shule kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Nasema simama ukingoja na kusubiri, maana majira ya Mungu yanakuja. Inaweza kuona kana kwamba imechelewa katika maisha yako, lakini Mungu anakuja kwa wakati wake. Biblia inasema Babeli itakapotimiziwa miaka 70, ndipo watakaponiita nitaitika. Kuna kipindi ambacho Mungu amekiseti na yeye mwenyewe anapanga kuajilia watu wake. Hupaswi kuogopa. Isaya 10:24. Kwa hiyo Bwana Bwana wa majeshi asema hivi, enyi watu wangu mkao katika Sayuni, msiogope Ashuru, ingawa kupiga kwa fimbo na kuliinua gongo lake juu yako kwa namna ya Kimisri. Maana bado kitambo tu kidogo itakoma na hasira yangu itageuka kuangamiza. Ni maneno ambayo Mungu anasema kupitia kwa Isaya kwa watu wake wakaao Sayuni, ya kwamba hampaswi kuogopwa, hampasi kutishika kwa hali jinsi ilivyo, maana bado kitambo kidogo ghadhabu ya Mungu itashuka na kumwangamiza mfalme wa Ashuru. Niko hapa nikutie moyo ya kwamba jitunza kutembea katika kalenda ya Mungu, maana majira ya kukumbukwa na Mungu yako karibu kukufikia, yanakuja tu kama kufumba na kufumbua. Inachokupasa kufanya wewe ni kutunza, kuvumilia na kuangalia kutembea katika majira na wakati wa Mungu. Maana Biblia inasema na itafika siku hiyo, huyo Mungu mwenyewe atairejesha miaka iliyoliwa. Hii ni Yoeli 2:25, ya kwamba nitairejesha miaka iliyoibwa, miaka iliyoliwa na madumadu. Hiyo siku itakapofika, majira yako ya kukumbukwa na Mungu, siku hiyo Mungu atarejesha furaha yetu tena kama kanisa. Siku hiyo Mungu atarejesha furaha yetu tena kama wanafunzi. Siku hiyo Mungu atarejesha furaha yetu tena kama wanabiashara. Siku hiyo Mungu atarejesha furaha yetu tena kama taifa na ulimwengu mzima. Maana majira yatakuwa yamefika yeye Mungu kutukumbuka. Lakini kuna kitu mtu wa Mungu ni ufanye ninapomalizia, ya kwamba unapoisubiri siku hiyo na kuingoja kwa hamu, maana najua kila mmoja anasubiri siku kama hiyo. Ninataka nikwambie ya kwamba unaposubiri siku kama hiyo, tunza sana kukaa katika matarajio ya kupata vitu kutoka kwa Mungu. Watu wengi wameweka matarajio yao kwa watu wanaowaona kwa macho haya. Wengine wameweka matarajio kwa vitu wanavyoviona. Wengine wameweka matarajio kwa serikali, wengine wameweka matarajio kwa wizara ya afya. Ni sawa, lakini inua zaidi matarajio yako kwa Mungu, utunze ya kwamba Mungu siku moja atanipa. Nasoma habari za mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete tangu kuzaliwa kwake. Biblia inasema akawekwa pale hekaluni katika mlango uitwao Mzuri. Ni Matendo mlango wa 3. Alipokaa pale, Biblia inasema siku moja akawaona Petero na Yohana wakienda hekaluni ili kusali. Na walipofika pale, kiwete anawanyoshea mkono akiomba apewe kitu. Lakini Petero na Yohana wanamwambia tutazame. Biblia inasema katika mstari wa 5, kiwete akawatazama akitarajia kupata kitu. Ninasema jioni ya leo, unapoingoja siku hiyo kukufikia ama Mungu kukujilia, inua macho yako muelekee Mungu kwa matarajio ya kupata kile unachokitamani kutoka kwake. Maana Biblia inasema tumaini la mwenye haki halitatahayarishwa. Matarajio inaingiliana na imani ya mtu. Ni wapi umeelekeza imani yako unapongoja kujiliwa na Mungu? Ninaposema maneno haya, ni ufike mahali mtu wa Mungu uinue imani yako imuelekee Mungu.
Maana imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Katika imani kuna yale matarajio ya kwamba mimi japo niko katika hali hii leo, lakini kesho yangu naiona ikiwa imeboreka zaidi ya hivi. Biblia inasema kiwete akakaa akawatazama, na Petero akasema hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama na uende. Na kiwete akainuka akaenda. Na waona wale watu ambao walikuwa wamemleta wakitarajia kurudi jioni kumchukua, wakikaa katika hali ya butwa wasijue kilichofanyika. Lakini kilichofanyika ni kwamba majira ya kujiliwa kwa Mungu na Mungu kwa yule kiwete yalikuwa yamefika. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, majira ya Mungu ni tofauti na ya wanadamu. Siku moja wakamwendea Yesu wakamwambia, rafiki yako Lazaro amekufa, ni mgonjwa. Na Yesu akawa anaendelea kufanya huduma na akachelewa kufika kwa kipindi ambacho wanadamu walikuwa wamemwekea. Lakini alipofika pale, naona kitu ambacho Yesu alikuwa anatufundisha sasa, ya kwamba pamoja na kwamba walikuwa wanatamani Yesu aende majira yale, lakini majira ya Yesu sio sawa na ya wanadamu. Alipofika pale, Lazaro amekwisha lala kaburini, siku imefika 4, na wakasema ungekuwa hapa ndugu yetu asingekufa. Lakini Yesu anasimama anamwambia, sikukwambia ya kwamba mimi ndimi huo ufufuo? Mimi sihitaji ya kwamba nitembee katika majira ya watu, lakini majira ya Mungu mwenyewe yakifika, ninaposema inakuwa. Na Lazaro akafufuka kutoka wafu, akawa mtu hai. Na kutia moyo jioni ya leo ya kwamba tembea na majira ya Mungu, ukiweka matarajio yako na ya kupata vitu vyote unavyovitamani kwa Mungu. Labda uko pale unatarajia kupata kazi, liweke hilo tumaini lako kwa Mungu. Labda uko pale unatarajia kuinuka mahali fulani, Mungu anakuja kwa wakati wake. Kinachokupasa kufanya ni kumngoja ukiwa na matarajio ya kupata kutoka kwake. Nimesema matarajio yanahusisha imani ya mtu, na hii imani huumba tumaini. Na Biblia inasema tumaini la mwenye haki halitataharishwa. Unapoumba imani kwa Mungu, basi vyote vinawezekana. Biblia inasema atakayeamini atauambia mlima huu ung'oke uende, na ndivyo itakavyokuwa. Ni katika imani tunapata vitu. Vitu vingi vya kimungu vinapatikana kwa imani, maana huyo Mungu yuko katika ulimwengu wa roho, na tunajiunganisha katika ulimwengu wa roho katika imani peke yake. Tunaamini ya kwamba Mungu yuko na anasikia, pamoja na kwamba tunapitia yote, lakini tuna hakika kabisa ya kwamba Mungu ana siku moja ambayo atatukumbuka. Nimekuja nikutie moyo mtu wa Mungu jioni ya leo ya kwamba sikia kutabasamu na ufurahie. Wacha kukunjamana uso wako na ukae katika huzuni na kujiuliza itakuwaje baada ya hapa. Lakini kuna majira ambayo yanakuja, Mungu atatukumbuka tena. Kuna ukurasa mpya unafunguliwa kwa watu wa Mungu leo. Kuna ukurasa mpya unafunguliwa kwa wanafunzi. Kuna ukurasa mpya unafunguliwa kwa wanabiashara. Kuna ukurasa mpya unafunguliwa hata kwa taifa zima kwa ujumla. Maana ukurasa huu ambao tumeusoma kwa miezi sasa, wengi umewasinya. Nimekuja nikutangazie na nikupe kutumaini ya kwamba kuna majira ambayo Mungu anaenda kufungua ukurasa mpya na maisha yako. Na najua kwa hakika siku hiyo utafurahi, siku hiyo utatabasamu, siku hiyo utasikia kuinuliwa. Na Mungu wa uzima akubariki wakati unapoendelea kumsubiri, maana majira yake ya kukukumbuka yamekaribia na yako kwa ajili yako. Barikiwe, Mungu akutendee mema. Shalom.
You call me